Tukaihubiri Injili.
Muhimu. Amina kabisa.
Haleluya. Sijui kama mnalikumbuka hili. Yesu akasema kwamba tukawafanye wengine kuwa wanafunzi wake.
Hiyo ipo kwenye Biblia
Ndio kazi kuu tulioachiwa, sio kuimba na kuombaomba kila siku.
kabisa.
Hapana.
Kabisa.
Kazi tulioachiwa ni kwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa nimewaita hapa vijana wangu, nimewaamini tuje kushirikiana kwenda kuitangaza kazi ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kabla ya kwenda, ningeomba tujitakase, tujiweke mbele za Bwana ili akatuongoze vizuri, akatupe mavuno leo tayari kuvuna. Haleluya. Ndio maana neno lake linasema kwamba mavuno ni mengi ila watendakazi ni wachache.
Wachache kabisa.
Sasa twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, vijana wako tunakuja mbele zako Bwana, tunajitakasa Bwana mbele zako, tunajitakasa juu yetu Mfalme, karibu tu Baba tutakwenda Bwana, achilie mavuno yaliyo sahihi Bwana kuvuna siku ya leo kwa jina lako na kwa damu yako.
Katika jina la Yesu Kristo,
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen, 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 amen.
Amen.
Sasa vijana, msiwe kidogo twende.
Amen.
Umeelewa mchungaji alichokuwa anaongea leo?
Wewe
Hivi wewe na ujana wako huu uende uhubiri injili kweli?
mimi naenda kwa wakati.
Hivi unajua huko mtaani kuna mambo mengi yanatupita.
Nilikuwa nawasikilizia tu pale.
Achana na mchungaji.
Sasa mimi nifanyaje sasa?
Sikia mwanangu, si ndio? Tunatoka hapa tunaenda kwa mshikaji wetu. Tukaambiwa kuna mtu kule ana pesa, tukamkabe leo leo.
Haleluya. Sasa sisi twende, sisi twende hekaluni tukaendelee Haleluya.
Naona na muda umeenda. Ndio madhabahu tukamshukuru Mungu. Haleluya. Kazi mwenye nyumba gani? Ujala mwisa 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 tusamehe
Madictionary yana madini ya Mungu.
Eh?
Nimepata vitu blaza.
Umeanza kupotea sasa hizi.
Hamna, sasa nimeanza kupotea.
Eh?
Kule kule nimeenda kule mwanangu. Unataka nyumba?
Unataka kuishiwa?
Sikia nikuelekeze.
Shida ya nini tena vitabu wewe tena unakuja tena vitabu haya.
Unataka magari? Haya madictionary ya muhimu, ngoja kwanza nikufunulie na mstari mmoja kwamba utaona pale pepo.
Unifunulie nani mstari? Ah, unapoteza tayari.
Nakuonyesha pale pepo.
Umesha kupoteza.
Hamna, unataka pesa? Nifuate. Unataka manyumba, magari, nini yote nifuate.
Tuna shida pesa mwanangu, tuna benki yote tena.
Huko Yesu mwenyewe anatenda Yesu.
Basi, basi nenda, basi nenda.
Kijana.
Mwenzako na wewe kutoka.
Vijana siku hizi, Mwaisa, tusamehe
Basi nenda. Basi nenda, umeona?
Hii dawa iliyotupa tumeisha
Kaka.
Halo brother.
Tumepigwa tumepigwa.
Kaka,
Shida nini?
Mchungaji ametupa dawa chupa za kuongeza hela, lakini tumepigwa.
jamani, yaani nahisi upepo wa kisulisuli
Upepo wa kisulisuli unaingiaje hapa tena?
Nyie jamaa mna shida gani kwani?
mara hapa kwenye ubao.
Twende kwa yule mganga, twende.
Mganga wapi?
Kuna mpaka tumepigwa.
Mganga kitu mwenyewe hamna kitu. Mganga sijui wapi.
Yesu, kwa kuwa umewatoa kule ulipokuwa umekuja tena mikononi mwako. Haleluya. Amen. Sasa ni shida.
Mchungaji, mshale,
Okay.
huo
Mmekubali kuwa Yesu anaweza?
kabisa.
Kwamba Yesu hataki utani.
Nimeiona hiyo.
Unajua hiyo? Eh?
Kabisa.
Sasa mpo tayari kuongoza sala toba kwa mara nyingine?
Ndio.
Mpo tayari? Basi mtasema vile ninavyosema mimi.
Ndio.
Haleluya.
Haleluya. Chapu.
Sema Bwana Yesu, ukanifanye tena kuwa wako.
Bwana Yesu. Kuwa
Tena wako kweli kweli.
wako kweli kweli.
Ninakukubali.
Piga makofi Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ni mwisho wa igizo letu hili fupi, japo ni chakula kingi na imani kwa Mungu alivyoniambia, lakini nataka nitoe explanation kidogo kwa habari ya igizo hili. Kama unavyoweza kuona kwamba igizo letu lilivyoanzia, limeanzia madhabahuni. Ni watu ambao kuna makundi matatu, kuna makuhani, kuna watu ambao walikuwa wanasali, ni vuguvugu, tunaita wale vuguvugu, huku wapo, huku wapo, wanagusa huku, wanagusa huku, na humu wamo au mnabisha.